Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi Taifa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Humphrey Polepole awaahidi maendeleo wakazi wa kata ya Mzimuni. Akiwa katika viwanja vya Mtambani kata ya Mzimuni tarehe 4 mwezi wa pili, Mheshimiwa Polepole aliweza kumnadi pamoja na kumwombea kura kwa wananchi mgombea ubunge jimbo la Kinondoni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndugu Mtulia Maulid Said, na aliweza kuahidi maendeleo wakazi wa kata hiyo ya Mzimuni na wananchi wa Kinondoni kwa ujumla, ambapo alisema serikali imetenga milioni 20 kwa ajili ya mkopo wa kina mama na vijana na milioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo katika shule ya Mzimuni pamoja na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Dabaga.
Halmashauri inapaswa kuweka mshauri mwelekezi hapa afanye upembuzi yakinifu wa barabara hizi ili kubaini kiwango cha uharibifu pamoja na gharama stahiki ili Mzimuni ipangwe tena kama ilivyokuwa zamani. Piga makofi kwa sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Leo natamka hapa, serikali ya Chama cha Mapinduzi tayari imekwisha tenga milioni 300 kwa ajili ya kukarabati daraja hilo. Tunamuomba Mtulia, mtu mwaminifu, mchapakazi, ashirikiane na halmashauri ya CCM kukamilisha daraja la Madaba. Wangapi wanalijua daraja la Madaba? Wapige makofi tafadhali. Na watangazia leo wajasiriamali vijana na wakina mama, ofisi za manispaa ya Kinondoni sio mbali kutoka hapa. Uongo kweli? Ukijua una biashara yako, unafanya ujasiriamali, tafuta wenzako wanne watano, tinga hapa. Wakikuzingua, niseme siseme, sisi Chama cha Mapinduzi haturembi na watu wanaochelewesha maendeleo ya watu wetu.
Pia Mheshimiwa Polepole aliweza kumkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ndugu Mtulia ambayo ndiyo mwongozo wa kutumikia wananchi wa Kinondoni, na kuomba wananchi wote ifikapo tarehe 17 mwezi wa pili kumpigia kura Mtulia ili awaletee maendeleo jimbo la Kinondoni.